Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu, kwa sababu ili wewe uzaliwe. Yaani, ngoja nikwambie jambo moja la msingi. Kazi ambayo tunayo sisi leo ni kukuhakikishia dhambi haipo. Yaani mawazo yako yakikubali kuona kweli dhambi haipo, ndio huwa sasa wewe umefumba macho kwenye dhambi ipo. Kwa hiyo mimi nikikupa ushahidi wenye vielelezo vinavyotokana na vyanzo ambavyo wewe utaviamini kwamba dhambi kweli haipo, sina haja hata ya kuambia uamini, kwa sababu imani ni kuamini dhambi haipo. Ina maana ukishaamini dhambi haipo, ndo kunakupa fursa ya kuwa Mungu, ndo kunakupa fursa ya kuwa Kristo, kwa sababu maandiko yanasema yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi na dhambi haimo ndani yake. Kwa hiyo kama dhambi haimo ndani yake, ina maana wewe unapotambua hakuna dhambi, ndio wewe umejitambua uko ndani ya Kristo, kwa sababu natakiwa uone mlivyo ulimo. Kwa hiyo ukiona ndani ya Kristo hamna dhambi, ndio sasa uko ndani ya Kristo ambapo hamna dhambi. Kwa hiyo kama unaona dhambi, ina maana haumo ndani ya Kristo, kwa sababu lazima uone mlivyo ulimo. Sasa kama unaona una dhambi, ina maana ulimo humo simo ndani ya Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo hamna dhambi. Sasa nataka kutoa ushahidi kwa nini nasema dhambi haipo. Okay? Kwa sababu nikikusaidia ukajua dhambi haipo, ina maana ni rahisi sasa kuchukua hatua ya kuona kama dhambi haipo, kwa nini mimi naendelea kujiona na dhambi? Kwa nini napata matokeo yake? Na uzuri, mahali dhambi haipo au uharibifu haufanyi kazi. Dhambi inafanya kazi tu, uharibifu unafanya kazi tu mahali dhambi ipo. Yaani ukiondoa dhambi hakuna kazi zake. Sasa Yesu aliiondoa dhambi ya ulimwengu, na hapa tutaongelea neno ulimwengu leo, na hapa leo utajua kwa nini kwenye Yohana 3 mstari wa 16 inaposema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Tutajua hicho kieneo vizuri sana. Okay? Hebu twende haraka hapa, nitapita haraka kwa sababu tulipita siku ile na tukifika mbali, lakini nitapita. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana alisema kwenye Yohana 1 mstari wa 29. Okay? Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji alimtambulisha Yesu kama mwanakondoo wa Mungu anayeichukua dhambi ya ulimwengu. Hakusema ataichukua dhambi ya ulimwengu, bali alisema aichukuae. Ukisoma maandiko pale yanasema aichukuae, manake wakati uliopo unaoendelea. Kwa kuanzia pale tunaambiwa sasa ni miaka zaidi ya 2000 iliyopita ndo alipokuja Yesu, ndo alikuwa amekuja aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ina maana sasa hivi na kuendelea. Sasa hivi ya sasa hivi ilikuwa sasa hivi ya kipindi kile amekuja, na Yohana anamtambulisha, anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae. Kwa hiyo alianza kuichukua, na tunajua hitimisho lilikuwa msalabani. Kwa hiyo maana yake mpaka anaenda msalabani tayari alikuwa ameshaichukua. Kwa hiyo baada ya msalaba watu walitakiwa wasiione kwa sababu imeshachukuliwa. Haya, leo tuna miaka mingapi? Bado tunaona ipo. Wewe unafikiri jambo la kawaida? Unafikiri hao watu wako nomo? Unafikiri jambo la kawaida? Fikiria miaka 2000 iliyopita ndo alikuwa anaichukua, na alimaliza alipoenda msalabani pale akasema imekwisha. Ina maana amekwisha kuichukua na kashaipoteza. Kuanzia pale ina maana watu walitakiwa wasianze kuiona. Kwa hiyo unapoiona wewe ndio mpinga Kristo, alafu unamtafuta naye kuja mwenye mapema, wakati ndio wako unasema wewe Yesu ni muongo, unasema uliichukua sinia. Sasa naye mpinga Kristo ni nani? Kwa hiyo ni muda ule Yohana anasema dhambi ya ulimwengu mzima Yesu aliichukua. Aliichukua dhambi ya kila taifa, kila nchi, kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji na mtaa. Ndiyo maana lilitumika neno ulimwengu, na ulimwengu alimaanisha dhambi ya mtu au dhambi ya binadamu. Anaposema ulimwengu hakuwa anasema dhambi ya miti, sio dhambi ya mchanga, sio dhambi ya mawingu, sio dhambi ya majani, sio dhambi ya milima. Anaposema ya ulimwengu ina maana ya mtu, kwa sababu kwa kupitia mtu dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo aliichukua kwa mtu. Swali sio ikiwa Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu mzima, bali swali hapa ni je, mimi ninamwamini yeye aliyesema ameichukua au la? Kuhusu ulimwengu na kwamba ilichukuliwa ya ulimwengu, ushahidi upo.
Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2 inasema sio dhambi zetu tu bali na dhambi za ulimwengu wote. Kwa sio masiara, very serious business. Kwa hiyo swali sio kama Yesu aliichukua au kama Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu mzima. Unajaribu kuuliza hivyo? Swali linatakiwa liwe kwako kwamba je, ninaamini anayesema kwamba aliichukua au simwamini? Na hapo ndo Yohana 16 mstari wa 9 inasema kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini mimi. Na Yohana 3 mstari wa 18 inasema wamehukumiwa kwa sababu hawakuliamini jina pekee la Mwana wa Mungu. Ni hapo. Kwa ondoka na hii. Swali sio ikiwa kama Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu mzima, unajiuliza kwa hiyo. Hata hilo sio swali, hilo endelea mwenyewe. Swali hapa la msingi unalotakiwa upate majibu ni je, mimi ninamwamini aliyesema ameichukua au la? Kwa kama unaamini ameichukua, wewe ndo hauioni. Na Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa kuanzia 39 kwamba nimekuja kwa wanayoiona dhambi wasione, bali wasioona ndo. Mafarisayo wakasemaje? Sisi tunayoona tuwe vipofu na vipofu waone. Yesu akasema afadhali mngelikuwa hamuoni msingekuwa na dhambi, lakini kwa sababu mnaona dhambi yenu inakaa. Maana tukiendelea kukiona kile anachosema Yesu alipokwenda msalabani alichukua hakitoki, kwa sababu huoni ilivyo, unaona ulivyo, na aonavyo mtu na msini wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo huko ulivyo kutokana na unavyojua na kuona uko hivi. Kwa hiyo mzee, ni lako. Taomba msamaha mpaka uishe kabisa hapa upotee. Ni aidha unaamini ama huamini. Sasa nakuacha hapa na swali la kutafakari. Swali la kutafakari, ikiwa nimeamini alichokisema Yesu kwamba kaichukua dhambi ya ulimwengu wote, je, mimi ninaona nini leo? Kama ninaamini alichokisema Yesu kwamba ameichukua dhambi ya ulimwengu wote, je, mimi ninachokiona ni kitu gani leo? Ni dhambi kweli au illusion? Ninaiona kweli mahali pengine au najiona mimi ndo na hali? Haleluya. Je, ni kile alichosema Mungu au ninaona au macho yangu yanachosema? Ninaona nini leo? Ni kile alichosema Yesu au ni kile macho yangu yanasema? Kwa sababu mtu akikwambia, ukimwambia haipo, anaanza kusema si unaona, anaanza kukuonyesha. Kwa hiyo yule akifanya hivi, yule sasa wewe unaamini unachoona au unaamini alichosema Kristo? Kwa sababu hata hicho unachokiona ni mawazo ya watu ambao bado yameshikilia kile, ndo kinawatoka. Hakuna mtu yeyote anayefanya dhambi kuwa mwenye dhambi, ila watu ni wenye dhambi, ndio maana wanafanya dhambi. Kwa wanapofanya dhambi ni hali wanayoishi, kwa sababu mawazo yao yakiwa hivyo, miili inatendeshwa na mawazo yao. Ndio maana tunaendelea kufanya upya fikra, na tunafanya hivyo upya. Kufanya upya ni kuamini dhambi haipo, ndio fikra yako imefanywa upya kwa kujiona vionavyo Kristo, na hiyo haiwezi kuzalisha tena mabovu, kwa sababu mtu mwema katika hazina njema hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya, kwa sababu kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo. Okay, jambo la pili, Yesu aliichukuaje hiyo dhambi? Nimesema nataka kudhibitisha aliichukuaje. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:9, imewekewa nguvu na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Kumbuka sasa anaposema yeye mwenyewe, linganisha na yule yeye aliyetumwa na yeye. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yohana 5 mstari wa 29. Kwa hiyo anaposema yeye mwenyewe alichukua dhambi yetu, ina maana yeye mwenyewe, yeye alimtuma yeye kuichukua dhambi, na kashafanya hivyo, sio atafanya. Dhambi haikubaki kwa mwanadamu. Yesu alipoenda msalabani, Yesu aliichukua katika mwili wake mwenyewe, alibeba na kupanda nayo juu ya mti. Dhambi ilihamishwa kutoka kwa mwanadamu na kuwekwa kwenye mwili wa Kristo, na Kristo akapanda naye juu ya msalaba akatangaza imekwisha. Swali la kujiuliza au la kutafakari, kama Yesu alibeba dhambi katika mwili wake akapanda naye juu ya msalaba akalipuka naye, mimi bado nimebakia na ipi? Ninapojitambua nina dhambi, ni ipi nabakia na ipi? Ya asili, ya urithi, ya ukoo, nabakia na ipi? Kwa hiyo Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee ili kila mwamini asipotee, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana wa Mungu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapa anaposema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, nataka tuone hicho neno ulimwengu. Neno ulimwengu Kiyunani, lugha iliyotumika ya asili ni cosmos, sawa? K-O-C-M-O-S, cosmos. Hili neno hutumiwa kwa maana tofauti tofauti, inategemea na muktadha linapotakiwa kutumika. Kuna wakati linatumika kama dunia au ulimwengu, kwa maana ya kama mbingu, nchi au kama ulimwengu wa viumbe. Linatumika kwa wakati mwingine kwa mfumo wa dunia unaompinga Kristo. Kwa mfano, inatumika kwamba mgeuzwe kwa muache ule ulimwengu mbaya. Yaani unatumika kama mfumo wa dunia ambayo inampinga au haimwamini Kristo. Sawa? Au mwanadamu kwa ujumla wake. Hilo neno cosmos. Lakini katika muktadha wa Yohana hapa tuliposoma 3:16, kwa maana kuu ambayo kila linaposomwa linaangukia hapo, ni kuwa Mungu alimpenda mwanadamu kiasi ambacho kilifanya mtoe Yesu. Kwa hiyo Yesu hakutolewa kwa ajili ya miti wala ardhi. Aliyelengwa hapa alikuwa ni mtu. Okay? Muktadha wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ulimwengu unaingia kwa maana ya mwanadamu au mtu, si udongo, miti, sayari na vitu vingi, au sayari yenyewe na vitu vingine. Hii inaonekana kwa ushahidi wa ndani wa maandiko yenyewe. Hebu sasa tuangalie kwa makini. Pendeni kwa makini. Kwa mfano, jambo la kwanza, kwenye mstari wenyewe unasema ulimwengu, unasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi. Anono unasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. So aliupenda ulimwengu. Anaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee ili kila amwaminie asipotee. Unaona? Kwa hiyo anamtoa kwa ambaye hatakiwi apotee. Kwa hiyo kwa ambaye hatakiwi kupotea ndo huyo mwana wa Mungu katolewa kwake. Jiulize, ni nini kinaweza kuamini? Sababu hapa anasema kwamba ili kila amwaminie apotee. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kama sasa hebu toa hii nyingine upya mbele. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu asipotee, itoe hapo kwa sababu ni maelezo. Ili kila mtu awe na uzima wa milele ni maelezo. Lakini kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila aaminie, sivyo? Huyo aaminie ni ulimwengu asipotee, ambaye Yesu anatolewa kwake ni ulimwengu kwa maana ya misitu, miti na majani. Kitu gani ambacho kinaweza kupotea kisipoamini? Kitu gani ambacho kikiamini kinapata uzima wa milele? Kwa hiyo Mungu kamtoa Yesu kwa nani? Sio kwenye dunia ya kimwili. Kunahitajika niwe mjinga sana kuelewa kwamba alimaanisha dunia, ulimwengu, miti na majani. Ila inahitaji uelewa wa kawaida sana kuelewa kilichoongelewa hapa ni mtu moja kwa moja ndio amelengwa, kwa sababu Mungu anamtoa mwanaye kwa ajili ya mtu, sio ulimwengu. Kwa maana ya kwenye uelewa wa chini kabisa, sehemu hii ya pili ya mstari ndiyo inatafsiri ulimwengu wa sehemu ya kwanza. Kwa jinsi Mungu aliupenda kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Yaani Mungu aliupenda ulimwengu. Hii ni kusema moja kwa moja Mungu aliwapenda watu waliokuwa wamepotea. Kwa hiyo amewapenda kwa kuwatolea Yesu ili wapatikane. Kumbuka, kwa kupitia mtu mmoja dhambi ndio inaingia ulimwenguni. Kwa hiyo dhambi ilipitia mtu. Kwa hiyo Mungu hawezi akaleta Yesu kwenye miti, kwenye mawe. Kwa hiyo mtu ndiye muingizaji na mtu ndiye mtoaji. Kwa hiyo ilipoingilia dhambi, hata iafikie na majani yakauke leo na miti, ilipitia wapi? Kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa mwanadamu pia ndio inatakiwa itolewe ili itoke ulimwenguni. Iliingilia kwa mtu na inatakiwa itolewe kwa mtu. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 21 na 22, viko wazi kabisa. Kwa kupitia mtu mmoja watu wote wanakufa, na kwa kupitia mtu mmoja wengi hawafi. Kwa kupitia Adamu wote, na kwa kupitia Yesu wote. Kama dhambi ililetwa kuna mtu, maandiko yanasema vivyo hivyo na dhambi iliondolewa au haki ililetwa na mtu. Sasa tuseme kwamba kama dhambi ililetwa na mtu, pia dhambi iliondolewa na mtu. Sasa kwa nini tuamini kwa kupitia Adamu dhambi iliingia ulimwenguni na matokeo yake, lakini tusiamini kupitia Yesu dhambi imeondolewa ulimwenguni na matokeo yake? Kwa nini tubakie tunaamini upande mmoja? Kwa hiyo ina maana sisi ni wafuasi wa Adamu wa kwanza, ingawa tunajifanya kumuita Yesu. So Mungu aliwapenda watu waliokuwa kwenye ulimwengu, sio aliipenda sayari iliyofanywa njema tangu mwanzo kwa ajili yao, kwa sababu sayari haikuwa na ubaya wowote. Kwa hiyo kama ilipata ubaya, aliyesababisha sayari ipate ubaya ni mwanadamu. Kwa hiyo wakushughulika naye ni mwanadamu, na ndio maana ukishughulika na mwanadamu, ina maana sayari yake sasa inakuwa salama. Na ndio maana kwa mazoea ya kufikiri kushughulikia nje, tumebakia tunajijarabia kwa nje, tunashughulikia na kusafisha nje, wakati ndani ni kuchafu. Tunapamba makaburi, ndani kumejaa mafupa, huku nje tunaweka vitu vizuri marumaru, lakini ndani kumeoza. Vikombe tunasafisha kwa nje, lakini ndani kumejaa uchafu. Ndio Yesu alichokizungumza kwamba nyinyi mnapenda sana nje kuliko ndani. Kwa maana ya jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, watu wanachokiangaliaga haraka ni ulimwengu kama sayari. Lazima wawe ni watu waliofanywa kupendwa kuwa kwenye kitu kizuri ambacho ni mazingira anayokuja kuwaweka. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira mazuri, akamchukua mwanadamu akaja kumuweka. Tayari haya mazingira amezungumza, tazama kila kitu ni chema sana, kwa kuwa na ubaya wowote. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 anamaliza kusema hivyo, tazama kila kitu ni chema sana. Kwa hiyo kuhusu sayari ilikuwa safi, na ndio maana Warumi sura ya 5 mstari wa 12 inasema kwa kupitia mtu dhambi iliingia ulimwenguni. Ina maana hapo pazuri, hapo pema, hapo hicho kitu hayo mazingira mazuri sana, kwa kupitia mtu uliingia ubaya na uharibifu. Unategemea akija anakuja kusafisha kwenye mazingira wakati mtu bado anazalisha. Sasa ndio maana watu leo wanajaribu kufagia mazingira ya nje wakati kinachozalisha yale mabaya kinaendelea kuzalisha. Ndiyo maana anasema always kwamba watu wanaomba msamaha wa dhambi. Kuomba msamaha wa dhambi ni kama kujaribu kufuta sizi kwenye picha yako inayoonekana kwenye kioo. Kumbe sizi liko kwenye reality, kwa sababu kwenye kioo reflection, kwa maana ya matokeo ya picha yako yanaonekana kwenye kioo. Kwa hiyo kama una masizi kwenye uso, ina maana ukijiangalia kwenye kioo, reflection yako ya picha itaonyesha kuna masizi kwenye picha. Sasa ukianza kufuta kwenye picha wakati huku kwenye uso reality ukiwa na yale masizi, unafanya kazi ngumu. Kwa hiyo matendo yako yana masizi kwa sababu mawazo yanayokutendesha ndio yana masizi. Na kwa hiyo Yesu anasema unaonaje kibanzi kwenye jicho la mwenzako? Liondoe hilo boliti. Ukiondoa boliti, ina maana unaweza usione hata hicho kibanzi. Huenda unaona kwa sababu hiyo. Sasa mtu anapokazana kufuta, kwa maana ya kuomba msamaha, ni kujaribu kufuta lile sizi linaloonekana kwenye picha yako inayoonekana kwenye kioo, wakati kwenye reality kukiwa hivyo hivyo, huyu mtu hatafanikiwa, ataomba. Ndio maana watu wanaomba dhambi, msamaha wa dhambi tangu watoto wanazeeka wanakufa, kwa sababu haiwezekani ukafuta sizi lililo kwenye reflection ya picha inayoonekana kwenye kioo wakati reality ikiwa na sizi lile. Ndio maana Yesu anasema mnafiki wewe, ondoe kwanza boliti lililo katika jicho lako mwenyewe, hapo tutaweza kuona. Kwa hiyo matokeo ya matendo yetu tunapoyaombea msamaha, wakati mawazo yetu yanayozalisha matendo yale bado yako vile vile, hatufanyi chochote. Jambo la pili, muktadha wa Yohana sura ya 3 wote unazungumzia watu na sio sayari. Yesu alikuwa anaongea na Nikodemu kuhusu kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, kuamini, hukumu, uzima wa milele, sio kuhusu sayari na uumbaji wa asili. Hapana. Ukitaka kuona hilo, angalia kwenye mstari unaofuata. Angalia kwenye mstari wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wamependa giza. Hapa ulimwengu unaelezwa wazi kupitia mtu ndo amependa giza, sio ulimwengu. Yaani nuru imekuja kwa mwanadamu na mwanadamu amependa giza. Anaposema kwamba nuru imekuja ulimwenguni, okay?
Halafu watu wamependa giza. Ina maana gani? Ina maana nuru imekuja kwa mtu, kwa sababu anayeipokea huyo anaitwa wewe umekuwa nuru ya uzima. Kwa hiyo kumbe Yesu aliye nuru anakuja kwa mtu, sio kwenye miti. Hapa ulimwengu unaelezwa kupitia mtu, yaani nuru imekuja kwa mtu na mtu amependa giza. Kwa hiyo Yohana mwenyewe anafasiri matumizi yake neno hili ulimwengu, anafasiri kabisa. Jambo la tatu, neno ulimwengu cosmos hutumiwa kwa wanadamu mara nyingi kuliko vitu vingine. Yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 42 imetumika hilo neno cosmos. Mwokozi wa nini? Si wa mawe na bahari, bali mwokozi wa watu ambao walisababisha vile viwe hatarini, walisababisha hayo mambo yawe hatarini. Kwenye Warumi 12, Warumi 5 sura ya Warumi 5:12 inasema kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Mtu ndiye kupitia yeye dhambi iliingia kwenye vitu vyote. Ndiyo maana mtu ndiye alikuwa mtawala wa vitu vyote, na vitu vyote vilikuwa vimekabidhiwa kwa mtu. Kama vitu vingeanza kuwa na dhambi bila taarifa ya mwanadamu, unafikiri leo mwanadamu angekuwa anasemaje kuhusu Mungu? Kwamba mimi nilikuwa napita tu nikakuta eti mnyama amekufa, Adamu, sijui hicho kitu, hapumui, amemuumba mdogo punde kuliko Mungu, amempa vazi la utukufu, ameviweka vitu vyote chini ya miguu yake. Ndio maana alipomuumba akasema enendeni mkatawale vyote. Sasa Mungu anawezaje akamwambia mwanadamu akavitawale vitu ambavyo yeye anavipitishia mauti bila mtawala wake kuwa na taarifa? Kwa hiyo mtu ndiye mwenye, ndiye kupitia yeye dhambi iliingia kwenye vitu. Vitu vyote vilikuwa vimewekwa chini ya miguu yake. Mwanzo 1:28 na Zaburi 8:4 hadi 8. Ndiyo maana viumbe vinasubiri wanadamu. Hello? Vinasubiri wana wa Mungu ambao ndio hawa ambao walikabidhiwa mwanzo wakaanguka kabla hawajawa katika uwana wakiwa mfano. Kwa hiyo viumbe vinasubiri wana wa Mungu ambao ndio hawana madhara kwao wadhihirishwe. Ndio Warumi 8 mstari wa 19 inavyosema.